Wa faragha uliofanyika hapo jana kati ya Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, na pia vile vile tu kucheleweshwa kwa kuundwa kwa tume ya IEBC, lawama zikiwa zinarushwa katika upande wa upinzani na hususan chama cha Wiper, na tukiwa tunaangazia pia kauli ya Kalonzo akijibu hayo na mengine mengi tutakuwa tunayagusia hapa katika kikao hichi kwenye sehemu hii ya mazungumzo, taarifa za yanayojiri. Namhusisha Nurdin Kagai ambaye ni mwanasheria na ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Pia namhusisha Edward Rioba ambaye ni mmojawapo wa wanachama katika bunge la Wazalendo, na pia namhusisha Augustine Omondi akiwa ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nitakuwa napata kauli za Edward na Augustine kuhusiana na masuala tuliyozungumzia kabla ya kuingia madukani, lakini kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo je, wakazi wa Nyeri wanalizungumziaje swala la kuwepo kwa mkutano kati ya Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta? Tujiunge na mwanahabari Clement Masombo kwa mengi zaidi kuhusiana na haya.
Naam, shukrani sana. Bila shaka hatua ya Rais William Ruto kuzuru nyumbani kwake aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ni hatua ambayo imezua tu mjadala mkali miongoni mwa Wakenya na viongozi kote nchini. Hapa kaunti ya Nyeri, nataka nizungumze na baadhi ya wakazi wa hapa, tusikize maoni yao kuhusu hiyo hatua ya Rais William Ruto kumtembelea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta inaashiria nini, na wao kama wakazi wanahisi vipi kuhusiana na hiyo. Tuanze na wewe, tueleze jina lako nani, mkazi wa Nyeri, na unachukuliaje hiyo ziara ya Rais William Ruto kwenda kwake Uhuru Kenyatta?
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Timothy Kimani. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. So pia mimi ni kiongozi wa vijana. Hii maneno ya rais kumtembelea Rais Uhuru Kenyatta, sisi tunaiona ni mambo mazuri sana, kwa sababu hii nchi ni ya sisi, ni ya watu wote, na kama rais wa Jamhuri ya Kenya tumemuona akienda pale ndio waanze kutengeneza hii nchi na ikuwe mzuri. Hii jambo si jambo geni kwetu. Tumeona rais huyu, the former president Uhuru Kenyatta alikuwa anamtembelea hata Rais Moi kupata mashauri. So tunaona ni jambo jema. Tunaona hii nchi yetu sasa inaenda kwa mwendo mzuri. Hata tunakubaliana na mheshimiwa hata aliyekuwa makamu wa rais Riggy G alikubaliana na akasema the undisputed king wa Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. So sisi tunakubaliana na tunasema karibu sana rais, tutengeneze nchi na sio tu Mount Kenya, ni nchi yote mzima. Hapa tunampongeza rais wetu William Ruto kwa yale yote ameweka chini na akasema nchi ni kubwa kuliko mtu binafsi. So sisi wote tunasema yale mambo iko pale mbele, sasa watatue wote, wakuje pamoja wote na ili tusongeshe nchi yetu pamoja. Asante sana.
Haya, shukran sana Timothy. Karibia hapa ndugu, tuseme na wewe, tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusu hii ziara ya Rais William Ruto kumtembelea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Okay, my name is Mato Sirkal, a youth leader from Kabaru. We are so much happy for yesterday happenings and the reunion between His Excellency William Ruto and His Excellency Uhuru Kenyatta. As we have always said, it was not about Mount Kenya, but an individual. So we shall continue receiving development, and as the undisputed Mount Kenya kingpin, Uhuru Kenyatta, we continue seeking advice from him. And to end, I have to say that as a comrade quote which says that a mature ejaculation whose time has come cannot postpone. We should embrace that Kithure Kindiki is the deputy president. Thank you.
Na labda kabla ni uende, labda hiyo ziara yake Rais William Ruto kwenda kumtembelea Uhuru Kenyatta inatoa mwelekeo gani kisiasa hasa katika eneo hili la Mlima Kenya?
So the Uhuru Kenyatta is the undisputed Mount Kenya kingpin, and we shall seek his directions and we shall follow it too.
Shukran sana. Tuseme na wewe, tueleze unaitwa nani na maoni yako ni gani kuhusiana na hiyo ziara ya Rais William Ruto.
Majina yangu naitwa Sara Warukemi ama Mama Lecho Ruto, na mimi nimefurahi sana kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta na President William Samoei Ruto kushikana pamoja na kuongea, tuwe nchi moja na tuwe tunapeleka maendeleo yote katika Kenya. Nataka kusema hivi, Wakikuyu mumeona siasa asinanga kwa roho. Kwa hivyo tupendane sisi sote, tushikilie serikali na tuunge serikali ya William Samoei Ruto mkono.
Haya, asante wewe, alafu tutamalizia nawe ndugu. Maoni yako ni gani? Uanze na jina lako.
Kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murage. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri na nafanya biashara ya matatu hapa Nyeri. Mimi maoni yangu kuhusu kutembelewa kwa the former President Uhuru Kenyatta na the current President William Samoei Ruto, mimi ni furaha kubwa sana kwangu, kwa sababu sasa naona hii nchi sasa ile mwelekeo sasa tumeanza Hii vita yote tumekuwa tukiona sasa itafika mwisho. Mimi nashukuru the President William Samoei Ruto kwa kuenda kutafuta ushauri kwa the former President Uhuru Muigai Kenyatta, sababu wakikaa chini wataongea kuhusu maendeleo ya hii nchi yetu ya Kenya, sababu nchi ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Haya, shukran sana, na tumalizia na wewe ndugu, tueleze unaitwa nani na we unasemaje, hisia zako ni zipi kutokana na hiyo ziara tuliyoona hapo jana?
Kwa majina naitwa Charles Degwa, mimi ni mwenyekiti wa watu wa bodaboda katika kaunti ya Nyeri, na siku ya jana ilikuwa ni surprise kwetu na tumefurahia sana kwa sababu Rais William Ruto alienda kumtembelea the former president Uhuru Kenyatta. Ya kwanza ni ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye kingpin wa Mount Kenya na kila mtu anajua hivyo. Na kila mtu anajua ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya kazi. Ukiangalia katika serikali iliyopita kulikuwa na maendeleo mingi sana, na hizi barabara zetu za mlima kama Mau Mau Road zilikuwa zinaendelea. Na wakati tumeona Uhuru Kenyatta wamekutana na mheshimiwa rais, sisi watu wa hapa Nyeri, especially hapa Nyeri tumefurahi sana. Na tunaambia Uhuru Kenyatta washikane na president wafanye kazi wakiwa pamoja, na kama kuna mawaziri wale walikuwa wanafanya kazi mzuri wakati wa Uhuru Kenyatta, pia hata wao tueletewe kwa serikali waweze kusaidia hii serikali ya William Samoei Ruto ili Kenya yetu iweze kwenda mbele. Na ili Kenya yetu ikienda mbele, sisi wote tutakuwa kitu moja na mambo ya ukabila itakuwa tayari imeisha. Yes.
Labda tukimalizia tu, hiyo ziara inatoa mwelekeo gani wa kisiasa hasa katika eneo hili la Mlima Kenya?
Hiyo siasa inatuonyeshana sasa, inaonyeshana ya kwamba watu wa Central Kenya sasa, kwa sababu Kingpin wao wameweza kuongea na rais na wakaelewana, sisi sote tunamfuata Rais Uhuru Kenyatta, vile atatuelekeza, hiyo ndio njia tutaenda. Kama akituambia sasa tuungane na serikali mpaka 2027 tufanye kazi pamoja, that's what we are going to do. Na kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ni mtu wa kushikanisha watu na ni mtu wa vijana, anajuana na vijana, tunaona sasa vijana wengi sasa wataanza kufuata hiyo njia ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yenye atatuelekeza. Thank you.
Naam, shukran sana. Bila shaka umesikia tu kutoka kwa baadhi ya wakazi wa mji huu wa Nyeri wakitoa hisia zao kuhusiana na hiyo ziara ya Rais William Ruto kwenda kumtembelea aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, na kama walivyosema wote niliozungumza nao wanakubaliana na wanaunga mkono hatua hiyo ya Rais William Ruto. Lakini kumbuka kwamba hii ni ziara ambayo imejiri miezi michache tu ama majuma machache tu tangu aliyekuwa rais, naibu wa rais Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani na nafasi yake kuchukuliwa na Profesa Kithure Kindiki, na wachanganuzi wanasema kwamba hii ni ziara ambayo ina usemi mkubwa sana katika masuala ya kisiasa na hasa katika eneo hili la Mlima Kenya. Na baadaye pia nitakuwa nikizungumza na baadhi ya viongozi nisikie na wao wanasemaje, nizungumze na wachanganuzi wa siasa nao hisia zao ni zipi, na hii ni taarifa ambayo tutazidi kuandalia kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.
Naam, asante mwenzangu Clement Masombo akituletea kauli za wakazi wa kaunti ya Nyeri. Nikirudi hapa studioni nipate tu kauli za wachanganuzi hapa kuhusiana na